Radio Iqra FM ni redio ya Kiislamu, redio ambayo inafanya kazi ya kutangaza Uislamu kwa mafundisho mbalimbali pamoja na kutoa elimu ya masuala mbalimbali katika jamii, vile vile kutoa taarifa mbalimbali za kitaifa na kimataifa kupitia miongozo mbalimbali ambayo ipo kupitia vipindi vyake vyote vilivyojaa ubunifu wa hali ya juu.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.
Radio Iqra FM ipo jijini Mwanza, Tanzania. Inasikika kupitia masafa 100.1. Vipindi vyake kama Asubuhi Njema, Jalsa la Leo, Ujumbe wa Qur'an, Tafsiri ya Qur'an, Mjue Allah na Mtume Wake, pamoja na Dufu la Jioni. Hivi ni baadhi tu ya vipindi ambavyo vinasikika kila siku za wiki.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.
Redio hii toka mwaka 2010 inamilikiwa na taasisi iliyofanya mapinduzi makubwa katika jiji la Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla, taasisi ya Jumuiya ya Kuendeleza Qur'an na Sunna Tanzania JUKUSUTA, ambayo kwa kipindi chake ilikuwa chini ya mwenyekiti wake mahiri Sheikh Hassan Musa Kabeke, ambaye kwa sasa ni shekhe wa mkoa wa Mwanza, na nafasi yake kuchukuliwa na Sheikh Muhammad Said maarufu kama Sheikh Ruya Al-Ashjar, na katibu wake ni Sheikh Twaha Bakari maarufu Katibu Twaha. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao. Katika makala hii tutachambua mafanikio na namna Iqra FM ilivyochangia kuimarisha maisha ya Waislamu na jamii pana kwa ujumla katika mwaka huu wa 2024. Mambo ambayo yamekuwa na tija kubwa si tu kwa redio ila kwa jamii na umma mzima wa Kiislamu jijini Mwanza na maeneo ya jirani. Mimi ni Sabrina Shaban.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.
Mwaka 2024, Radio Iqra FM kupitia uongozi wake wa juu imeendelea kujitahidi kuwa na sauti ya matumaini, mwongozo wa elimu na daraja la amani kwa Waislamu na jamii kwa ujumla. Radio Iqra FM pia imejikita katika miradi ya kijamii ikijumuisha kampeni za usafi, utoaji wa misaada kwa walio na mahitaji maalum na kuendesha semina na midahalo na kuongoza makongamano yaliyolenga kuleta uelewa kuhusu Uislamu pamoja na mshikamano ndani ya jamii. Sasa twende tuyaangazie matukio yenyewe ambayo yamejiri kwa mwaka 2024, matukio makubwa kabisa. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.
Tarehe 26 Novemba mwaka 2023, Radio Iqra FM iliadhimisha miaka 13 toka kuanzishwa kwake. Kongamano maalum liliandaliwa na likafanyika katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Mwanza kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kongamano hili liliwaleta pamoja wasikilizaji, wadau wa redio, viongozi wa dini na wanahabari mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi ili kuangazia mchango wa Iqra FM katika jamii. Lengo kuu likiwa ni kutathmini safari ya redio katika kutoa huduma kwa Waislamu na jamii kwa ujumla kwa miaka 13. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari hii ndefu pamoja na kuzingatia changamoto za redio kwa ujumla. Mada mbalimbali zililenga kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa redio Iqra FM na umuhimu wa vyombo vya habari haswa vya Kiislamu. Ziliwasilishwa katika kongamano hilo la hafla ya miaka 13 ya redio Iqra FM, huku umati mkubwa ukiwa umehudhuria ndani ya ukumbi na nje ya ukumbi. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao.
Redio hii imekuwa ikitupa faida kubwa sana. Na ndio maana leo hii tumeacha mambo yetu, tumeacha shughuli zetu, tumeacha kazi zetu, tumeacha familia zetu, tumeacha majumba yetu, tumeacha mambo mbalimbali. Lengo ni kuja kufurahika nao. Hii yote inaashiria kwamba ni kiasi gani inatupa faida. Ingelikuwa haitupi faida, tusingeacha mambo yetu.
Wakati nasoma karatasi hii ya ndugu zangu wa Radio Iqra FM, kuna kitu nilikiona, ili redio iweze kuplay part yake kwa kila mwezi inahitaji milioni 5. Ili iweze kujiendesha kwa mwezi inataka milioni 5. Ikipungua hapo, redio hii inajiendesha kwa madeni. Na sisi ni wadau, lazima tulijue hilo. B ametoka kusema Katibu Twaha, ili uweze kupata matangazo ya kuwezesha redio kujiendesha, ukubali yale matangazo ya Safari Lager. Umeelewa je? Na sisi ni Waislamu.
Safari Lager haiwezekani. Sasa tukiacha haya tunakutana na huu mtihani.
Kutokana na mapenzi ya wasikilizaji wa redio hii, baadhi yao waliweza kuchanga fedha zilizotumika katika uandaaji wa kongamano hilo, huku wale wote waliochanga walitambulika kama mashujaa na wote walipewa zawadi maalum kwa ajili ya kumbukumbu zao. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao. Katika kongamano hilo, vijana wa Kiislamu waimbaji wa kaswida waliandaa kaswida maalum kwa ajili ya redio ambayo wao wanaichukulia uzito kutokana na redio kuwatangaza sana wao na kazi zao. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao.
Radio nyingi salamu za amani, Iqra tunawatolea wote mnaotutuni.
Washangilie wale wenye furaha, waisifie, basi elimika pia burudika, basi elimika na Iqra FM, basi elimika pia burudika, basi elimika na Iqra FM.
Katika hafla hii, mgeni rasmi alikuwa Shekhe wa mkoa wa Mwanza, Alhaj Sheikh Hassan Kabeke, ambaye hakusita kuukumbusha umma kuhusu redio hii. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao.
Radio Iqra inapita kwenye vipindi vigumu vigumu. Nyote ni mashahidi. Leo kuna baadhi ya watu wanaituhumu Radio Iqra kwamba inaweka waganga. Au nyinyi hamjasikia hizo tuhuma? Inaweka sana waganga. Lakini huyo Muislamu anayesema ana shule, hatangazi, yani halipi fedha Radio Iqra ili itangaze habari ya shule ya Kiislamu. Sio, mnanielewa? Yani huyo anayelalamika ana shule ya Kiislamu, yuko radhi aandike makaratasi, aandike mavitambaa, ayatie wapi? Barabarani, badala ya kulipa ile pesa ili Radio Iqra iweze kujiendesha. Natoa wito, shule za Kiislamu, tangazeni matangazo yenu kwenye Radio Iqra. Unalalamika tu inaweka waganga, inaweka waganga. Wewe unasaidia nini? Au unaoita waganga ndio wanaowezesha Radio Iqra leo? Leo mimi nina mtu amenipa ushuhuda, kanipa ushuhuda, mzee mmoja yuko Sagara pale. Anaambia Sheikh, mimi kile ikifika saa 6 usiku nafungua zangu Radio Iqra, nalala nasikiliza Qur'ani mpaka alfajiri. Anasema mimi nilikuwa silali usiku mapaka ama nini, lakini nikifungua Radio Iqra shwari kabisa, usingizi mzuri. Waislamu mnataka nini? Tuache mambo ya madhehebu, mambo ya taasisi. Nilikuwa naongea na Sheikh Abu Idi, namtaja kwa jina. Nikamwambia Sheikh, ile Radio Iqra kwa sababu inasoma kaswida, inafanya nini, pigwa pigwa vita. Akaambia Sheikh, anayepiga vita Radio Iqra hana akili nzuri. Anasema mimi ile Radio Iqra hata kama ingekuwa inapiga ndombolo ya solo, lakini madhali ina dakika moja anatajwa Mungu, naipenda. Sijui umeelewa msamiati? Yaani hata kama ingekuwa inapiga ndombolo, lakini madhali ina dakika moja anatajwa Mola, naipenda. Sasa ile Radio Iqra kutwa nzima ni aya, hadithi, hivi hivi, lakini bado kuna mtu bado anaona twaifanyi. Oh, msiweke waganga. Afu hao waganga unakataa hapa hadharani hutaki waganga, lakini tukikufuatilia unaenda kwa hao waganga. Hawa waganga ndio wanaifanya Radio Iqra isimame. Lazima tuwe wa kweli. Haya, leo tumechanga hapa. Toka tumechanga hawa wanataka milioni 2 na laki ngapi? Na laki 4, si ndio hivyo? Mpaka sasa laki 5 haijafika. Msoleni mtume. Tuwasaidie vijana hawa, wanafanya kazi ya kujitoa, hawana mshahara. Hapo unapowaona hawalipwi mshahara.
Kila jambo lina faida zake na changamoto zake. Hapa Hassan Yusuf anatueleza malengo ya kongamano hilo lilifanikiwaje na nini zilikuwa changamoto zake.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.
Changamoto kubwa katika kongamano hili la hafla ya miaka 13 hasa ilikuwa ni Matarajio, ukumbi kwanza ulikuwa ni mdogo, kwa hiyo ikafikia hatua watu wengine ikabidi wakae nje. Kwa hiyo sisi kwetu haikuwa nzuri, japokuwa tulitegemea kwamba ukumbi ule utatosha. Lakini kwenye hafla hii ya miaka 13, moja ya lengo letu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tutakusanya fedha kiasi cha shilingi kama ilikuwa ni milioni 2,400,000 hivi, na hii ilikuwa tunahitaji wasikilizaji ndio waichangie kwa sababu ya kwenda kurenew leseni yetu ya redio ambayo tayari ilikuwa imekwisha isha. Sasa kwa masikitiko makubwa, moja ya changamoto kubwa ni kile ambacho kilichangwa na ahadi ambazo zilitolewa hazikufanikiwa. Lakini kila kitu kina uzuri wake na ubaya wake. Moja ya faida kubwa ya kongamano hilo, kwanza watu walienjoy kwa sababu imekuwa muda mrefu. Kuna watu wengine wamekaa siku nyingi sana hawajui taarifa zozote kuhusiana na Iqra FM. Lakini ilikuwa ni shughuli hasa kwa wale watu wa Jukusuta, kwa sababu Jukusuta kwenye kipindi hiko ndipo ambacho ilikuwa imemaliza mkataba wake na Mwenye Baraka. Kwa hiyo redio ilikuwa imerudishwa kwa Jukusuta. Kwa hiyo hafla iliwarudisha wanajukusuta, wakaja wakahudhuria kwa wingi, na Waislamu wengi walihudhuria kwenye kongamano hilo kupita idadi ya matarajio ambayo tulikuwa tumeyakadiria. Na pia elimu ilitolewa hasa kuhusiana na umuhimu wa vyombo vya habari haswa vya Kiislamu. Kwa hiyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, shughuli ilikuwa nzuri, watu walihudhuria. Changamoto zilikuwa hizo ndogo ndogo, hatukufikia lengo ambalo haswa tulikuwa tumekusudia kukusanya shilingi milioni 2,400,000.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.
Katika jitihada za kuendelea kutoa elimu ya dini ya Kiislamu, tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka 2024, Radio Iqra FM iliandaa mdahalo wa wazi.
Mdahalo huu ulifanyika Rock City Mall kuanzia saa 4 asubuhi na kuhusisha mashahati mbalimbali pamoja na wanawake wa Kiislamu pamoja na wasiokuwa Waislamu.
Namuona kabisa mimi ninavaa suruali nimejibana, afu yeye naona kama anapendeza fulani, kwa navua navaa kama yeye.
Huku lengo kuu likiwa ni kuhamasisha uvaaji wa hijabu kwa wanawake kwa kuonyesha uzuri wake na aina za hijabu za kisheria. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao.
Mpiga debe yuko nzuri, lakini anakuita Bihajat. Kwa nini kakuita Bihajat? Wewe ushafika hija? Hujafika. Lakini umepewa cheo cha uhajat kulingana na namna ulivyo.
Nimemuona binti ambaye wa upande wa pili ambaye ni Mroma, nikasema akiwa anapenda kuvaa hijabu. Unaona, ukiangalia sisi kuna mabinti zetu ambao ni Waislamu kabisa, lakini kuvaa hijabu hapendi. Na pia naishukuru sana Iqra FM, inatupa elimu. Mambo mengi sana mimi nimeyafahamu kupitia Iqra FM.
Mbali na jambo hilo, kutokana na utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2024 nje ya msikiti wa Saad bin Maadhi Capri Point, radio ikishirikiana na wamiliki wa msikiti waliandaa usiku wa kisa cha Isra na Miraj. Lengo kuu ikiwa ni kuuelewesha umma kuhusu utukufu wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuhusu safari ya usiku ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyojaa mazingatio makubwa sana. Mashekhe mbalimbali walimuelezea barabara mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama hakika Radio Iqra FM 2024
Wapewe maua yao.
Mtume ni binadamu, lakini si binadamu kama mimi na wewe. Basharun laisa kalbashar, kwa sifa zake, kwa mambo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Safari hii ni safari ambayo ni adhimu sana. Tunapoizungumzia safari hii, tutakwenda moja kwa moja kuzungumzia matukio baadhi, sio yote kulingana na muda. Tutazungumzia baadhi ya matukio ambayo mpaka leo tunayaona.
Muujiza mkubwa wanaochuoni wanatuambia baada ya muujiza wa Qur'ani, katika muujiza mwingine mkubwa sana ni kupatikana Israi na Miraji, kupelekwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambapo tukio hili kiuchache basi lingeelezwa nusu mwaka liweze kufahamika.
Mtume alitoka Masjid al-Haram kwenda Masjid al-Aqsa. Hiyo ndiyo safari yake iliyoitwa Isra.
Hatukuishia hapo tu.
Katika jitihada za kuendelea kuonyesha jamii umuhimu wa kuwaheshimu viongozi wake, kuwapenda, kuwajali na kuwaombea dua, Radio Iqra FM iliandaa dua maalum ya kumwombea Sheha wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Musa Kabeke, kurudi vyema katika majukumu yake mara baada ya kuondokewa na mke wake mkubwa. Dua hii ilifanyika tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2024 katika msikiti wa Shamsia uliopo Kirumba. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao.
Kwa hiyo sio kiongozi amekosea au ameenda kinyume ambapo hayo ni ya kibinadamu, basi unataka ndio mji mzima ujue WhatsApp iko wapi, Instagram iko wapi, YouTube iko wapi, basi wewe mjinga tu wewe. Sasa Mtume akasema watudha amrakum, watini viongozi wenu, muwapende viongozi wenu. Mtume wakamuuliza maswahaba, ya Rasulullah, mbona unahimiza jambo hili? Akasema tadkhulu jannata rabbikum, hili mkilifanya itakuwa ndio tiketi yenu ya kuingia wapi? Peponi. Wapi? Peponi. Kwa pepo yetu sisi ni kwa viongozi hawa.
Tunayo haki siku kama ya leo kuwapongeza ndugu zetu hawa wa Iqra FM kuandaa dua hii maalum ya kumwombea Sheikh Kabeke. Leo Waislamu wasiokuwa Waislamu wanakula matunda ya Sheikh Kabeke, baadhi yao wanayala bila kujua kwamba ni matunda ya Sheikh Kabeke. Tunavyoongea hivi kuna watu wako nje huko, wengine misikitini, makanisani, majumbani, viwanjani, masokoni, wanasikiliza Radio Iqra FM, lakini hawajui nani alosababisha hii redio ikiwepo leo katika mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla. Redio hii ni jitihada na maarifa na mipango sahihi na nia ya dhati ya Shekhe Hasani Kabeke, yeye na jopo lake, yeye akiwa kama kiongozi mkuu, wakasema hapana, sisi leo tupo, kesho tutaondoka, tunaacha utajo gani katika ardhi hii?
Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao.
قتلوا تفشيلا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا وذلك جزاء الظالمين.
Kwa mara ya kwanza redio ilisimamia na kuandaa dua ya Nusfu wa Shabani iliyofanyika tarehe 24 ya mwezi wa pili mwaka 2024 katika msikiti wa Rahimu uliopo Mahina Igelegele. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao.
Walio bado kuoa wapate cha kuolea, na mara funge ndoa ile hasa ya sheria.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.
Baada ya kutathmini na kubaini baadhi ya Waislamu wamekuwa wakitaka kujua mambo mengi yanayohusu funga Ramadhani katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani, uongozi wa redio ukaona ni bora kuwapa watu semina inayohusu mambo yote yanayohusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jitihada za kuandaa kongamano la wazi zikaanza, na tarehe 10 mwezi wa 3 kongamano la kuukaribisha mwezi wa Ramadhani likafanyika bila kiingilio katika ukumbi wa Winterfell uliopo Nyasaka kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Kongamano lililopewa jina la Welcome Ramadhani 2024. Mada kuhusu mwezi wa Ramadhan zikawasilishwa na mashehe zaidi ya 10. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao.
Kwa hiyo mtu akifunga mwezi mtukufu Ramadhani, katika moja ya ofa anazozipata ni kuacha huru na moto wa Jahannam, fanaudhu billahi min dhalik.
Maghariba hatta yuftira walau ala sharabatil mai. Mtume alikuwa akifunga, magharibi imefika, taimu imetimia, hawezi kuswali magharibi bila kupata kifungua kinywa.
Kuna baadhi ya vitu akivifanya mtu katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, somo yake inatenguka. Lakini wapo baadhi ya watu vitu hivi wanavifanya katika mchana Ramadhani pasina kujua.
Kwa hiyo utaswali rakaa 4, ila utaswali rakaa mbili mbili. Swali rakaateni sunnati hajja lillahi ta'ala. Swali rakaateni sunnati hajja lillahi ta'ala.
Zakatul fitri unaweza kuitoa kabla ya siku moja au siku mbili. Zakatul fitri unaweza kuitoa kabla ya siku moja au siku ngapi? Siku mbili.
Kwa Mtume kuamka usingizini kuswali usiku Yeye ilikuwa ni lazima maisha yake yote, na Allah amemlazimisha. Lakini kwetu sisi, mimi na wewe, sisi ni sunna, tena sunna yenye ujira mkubwa.
Wingi wa hedhi ni mwisho siku 15. Ikizidi kuanzia 15 kwenda mbele inaitwa damul istihadha, inaitwa damu ya ugonjwa. Wewe sasa una haki ya kwenda kule mustashfa, hospitalini, ukachunguzwe una matatizo gani.
Katika kongamano hilo la Welcome Ramadhani 2024, mgeni rasmi alikuwa Shekhe wa mkoa wa Mwanza ambaye aliwakilishwa na mwenyekiti wa jumuiya ya vijana BAKWATA mkoa wa Mwanza, Juvikiba, Ustadh Bakarani.
Leo tunawashukuru vijana wetu wa Radio Iqra kwa kufanya jambo kubwa kama hili. Mwenyezi Mungu awabarikie sana, aendelee kuidumisha redio hii na wafanye makubwa zaidi ya hili walilofanya leo. Lakini pia wasiishie leo, tunaingia ndani ya Ramadhani, basi watafute kwa njia wanazoona zinafaa kufanya njia za mafundisho mbalimbali kupitia redio, kupitia makongamano, kupitia warsha mbalimbali, namna ya kuwafikishia wajumbe wa Uislamu katika kuifanya ibada hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana ya ibada ya funga.
Wageni maalumu katika kongamano walialikwa. Wageni maalum ambao baadhi yao alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Ilemela Hassan Masala pamoja na mkuu wa wilaya ya Misungwi Bijohari, ambao wote walipata nafasi ya kuzungumza na umati mkubwa uliokuwa umehudhuria katika kongamano hilo. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao.
Mmefanya shughuli mzuri, sikutegemea, na hata kwa mara ya kwanza wakati tunaonana nafikiri tulizungumza mengi, lakini kumbe tumeamini vijana tukiwapa nafasi Sheikh Bakarani wanaweza kufanya jambo kubwa na zuri zaidi. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwapongezeni sana. Walileta proposal yao kwa mara ya kwanza, nikawa naiangalia nikasema hii inawezekana kweli? Lakini ni mtihani ambao mmefaulu. Hongereni sana. Hili jambo ni kubwa, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki mpate maarifa zaidi ya kufanya mambo makubwa zaidi kwa ajili ya dini yetu.
Katika nguzo tano za Uislamu tunakwenda kwenye nguzo mojawapo. Na katika kipindi hiki Waislamu wenzangu wengi huwa tunatafuta vijisababu ili tusiitimize nguzo hiyo. Maradhi ndo huwa yanaibuka. Sasa hivi miezi yote 11 watu hawaumwi madonda ya tumbo, Sheikh. Lakini kuanzia kesho kuna watu watakuwa mahututi kwamba wanaumwa waweze kusamehewa.
Kila jambo lina faida zake na changamoto zake. Hapa Hassan Yusuf anatueleza malengo ya kongamano hilo lilifanikiwaje na nini zilikuwa changamoto zake.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.
Kongamano la Welcome Ramadhani kwanza lilikuwa la aina yake kwa sababu lilikuwa tuna muda mrefu tunawazia kufanya kitu kama hicho cha kuwapa semina Waislamu kabla ya kuanza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ilikuwa inatuchukua muda, kila mwaka tulikuwa tunaahirisha, lakini mwaka huu alhamdulillah tukafanikisha kufanya kongamano hilo ambalo lengo lake kubwa ilikuwa ni kutoa ni kama semina hivi kabla ya kuingia kwenye mwezi wa Ramadhani. Yaani watu wasio kwenye Ramadhani alafu ndio wanaanza kupata elimu. Tunataka watu wapate elimu kabla. Kwa hiyo tulifanikiwa, na kwa sababu tulipitia changamoto ya watu wengi kuhudhuria kwenye shughuli zetu, wakawa wanakosa pa kukaa. Kwenye kongamano hili tulipambana kadri ambavyo inawezekana, na bahati nzuri tukapata ufadhili kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Ilemela Mheshimiwa Hassan Masala, ambaye alifanikisha tukapata ukumbi mkubwa sana hapa jijini Mwanza wa Winterfell. Ule ukumbi ni mkubwa sana, lakini kongamano hili moja ya changamoto yake kubwa ni kwamba watu wengi au Waislamu wengi walihudhuria kwenye kongamano hilo, jambo ambalo lilipelekea baadhi yao kukosa sehemu ya kukaa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ilikuwa ni changamoto kubwa, hasa kwa siku ya kwa watu kujisikia vizuri. Watu wametoka mbali, wengine wakawa wanashindwa kukaa pale chini, wakawa wanaondoka wanarudi. Hiyo ndio ilikuwa changamoto yake kubwa, lakini faida yake kubwa ni kwamba kile ambacho tulikusudia kwamba umma uje ujifunze kabla ya kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, walikubali na waliitikia kwa wingi. Na uweze amini, katika kongamano hilo tulikuwa na zaidi ya mashehe 10 na wote walizungumza, walitoa mada mbalimbali ambazo zilikuwa zimepangiliwa vizuri, zaka, swala za usiku, kunuia, yani kwa kuna mambo mengi sana ambayo yalitolewa Kwenye kongamano hilo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunajivunia sana, kwanza ni mahudhurio makubwa, lakini pia elimu kubwa sana ambayo ilitolewa, ambayo watu waliipata kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia tuwapatie kongole kwani kongamano hilo watu wengi walichanga. Kwa hiyo tulipata fedha nyingi za mchango tofauti na ambavyo tunapataga kwenye shughuli zingine.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.
Kutokana na malalamiko mengi kuhusu uvunjikaji wa ndoa, Radio Iqra FM haikubaki nyuma katika kutumia nafasi yake ya ushawishi kwenye jamii kuhakikisha inatoa elimu sahihi ya Kiislamu na kijamii kuhusu kuishi vyema kwa wanandoa. Mnamo tarehe 2 mwezi wa 6, kongamano maalum la kimkakati liliandaliwa kwa ajili ya kupeleka mafunzo ya wazi kwa kina mama kuhusu ndoa zao. Kongamano lilipewa jina la Kongamano la Darasa la Ndoa, huku wanamwanza wakishuhudia kuhudhuria kwa mwanamama mahiri katika kufundisha mambo ya ndoa kutoka jijini Dar es Salaam, Ukhti Fatma Mdidi, pamoja na wahadhiri wengine wa kike kutoka ndani na nje ya jiji la Mwanza.
Ukhti Fatma Mdidi, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kheri ukhti.
Kheri, alhamdulillah.
Maandalizi yako vipi bana? Za tangu jana kwanza.
Maandalizi yako vizuri.
Naona umejizatiti hapo, una nakala zako. Leo huachi point.
Mada zinazohusu mambo ya ndoa na mafunzo mbalimbali yakatolewa. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao.
Anapokupa sema jazakallahu khaira.
Ni wapi unakwama mwanamke wa Kiislamu? Sura nzuri, mwenendo mzuri, umbo zuri, mwili mzuri, unene unao, kila kitu umefanikiwa. Nini kinachokufanya ukwame katika swala na wewe ni mwanamke wa Kiislamu? Tumswalini Mtume Muhammad.
Lakini mwanamke naye anapoambiwa na mwanamume I love you, akajibu I love you too, muongo. Ili kweli wewe I love you too, unatakiwa uonyeshe ndani ya maisha yenu ya ndoa kwamba it's real, I love you too.
Kutokana na ukubwa wa bajeti ya kongamano hilo, ilibidi uongozi wa redio uweke kiingilio kidogo ili kufanikisha adhma ya kufikisha elimu kwa wanawake kuhusu ndoa. Wakina mama wengi wakajitokeza wakiwa na shauku kubwa ya kujifunza. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao.
Sasa ndugu, wewe upo kwenye upande wetu tusio na ndoa, tunajiandaa, upo tayari ndoani?
Niko tayari.
Mashallah, ndio maana sura ina nuru, sura ina nuru.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, siku ya leo ni nzuri. Tumekuja kupata mafunzo. Alhamdulillah, tujifunze kwa ambao kama sisi ambao hatujaolewa, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atufungulie neema zake inshallah.
Mashallah, nimeona kidogo umesapotiwa mpaka hapa.
Ndio.
Mahaba ya namna gani jamani? Sasa kwa namna ambavyo amekusapoti wewe kuja hapa ndani, basi usiende kumwangusha mara baada ya darasa.
Sitaweza kumwangusha na imani nitapokea ambao nitakaojifunza hapa, nitaenda kuyatekeleza.
Mashallah.
Mi napenda kuambia kwamba hizi kongamano za kidini ni nzuri sana kwa sababu zinahuisha maisha ya ndoa yetu. Kwa maana hiyo, kukaa kwao nyumbani wanakosa vitu vingi sana muhimu, kwa sababu ndani yake tunaweza tukafundishwa darasa la ndoa, ndani yake tunaweza kufundishwa masuala ya uchumi, ndani yake masuala ya afya na masuala mengi mengi mengineyo ambayo nafikiri nikiingia ndani nitayasikia.
Hili lilikuwa ni kongamano bora sana kwa mwaka 2024, japokuwa bado jamii kubwa ya Kiislamu wamekuwa na uelewa mdogo, haswa pale kongamano linapokuwa na kiingilio, na hii imekuwa changamoto kubwa sana ambayo redio inapitia, kama anavyoeleza hapa Hassan Yusuf. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.
Kongamano la darasa la ndoa kwetu kwa mwaka 2024 kwa masikitiko makubwa ni kongamano ambalo liligubikwa na changamoto nyingi sana ambazo zilituathiri kiuchumi na kifikra. Kwa maana mbili. Moja, kwenye kongamano hili tulitafuta wafadhili wengi kwa sababu malengo yetu makubwa ilikuwa ni tupate wafadhili ambao watasapoti bajeti yetu, kwa sababu bajeti ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo gharama za ukumbi ambazo bado jamii yetu watu wengi huwa hawaelewi na hawaamini kitu kama hiko. Mfano, kwenye ukumbi ukimwambia mtu ukumbi wa mtu unatakiwa utoe milioni 2, haelewi, yani anaona kwa nini, kwa nini? Sasa bajeti yetu ilikuwa kubwa, kwa hiyo tulitafuta wafadhili sehemu mbalimbali.
Bahati nzuri wengi walitukubalia kwamba okay, watatusapoti ikifika huo muda watatoa. Kwa hiyo moja ya changamoto kubwa, wale ambao walituahidi hawakutekeleza ahadi zao. Kwa hiyo ikawa ni changamoto ya kwetu sasa kiuchumi, inabidi tutoe fedha ambayo tulikuwa tujaipangilia kabisa ili tuweze kulipa ili jambo liende. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni changamoto namba moja. Lakini changamoto nyingine, watu wetu sisi Waislamu wamekuwa ni wazito sana kwenye kutoa kiingilio kwa sababu ya kuja kujifunza. Yaani bado jamii ya Kiislamu wanaamini kwamba mafunzo ya dini lazima yatolewe bure. Yaani ni bure. Yaani unapomwambia mtu alipe anajisikia vibaya, anajihisi unyonge kama jambo la dini hili kwa nini nilipe? Lakini anasahau kwamba kuna gharama nyingi nyingi ambazo zinatumika katika kuandaa jambo hilo. Na ukizingatia pia redio yetu sisi haina wafadhili kutoka nje, kwa ni matangazo madogo madogo. Kwa hiyo budget hatukuweza kuiafford, ikabidi tuweke kiingilio ili watu walipe, alafu viingilio ambavyo vinapatikana viweze kuafford ile budget yetu. Kwa hiyo masikitiko makubwa kwamba kwenye kuweka kiingilio mahudhurio hayakuwa makubwa kama ambavyo tulikuwa tumetarajia. Tulipata kiasi cha watu ambao ni wachache kwetu sisi kwenye idadi ambayo tulikuwa tumeitaka. Lakini katika vitu ambavyo vinatia faraja ni kwamba shughuli ilikuwa nzuri. Tulifanyia sehemu nzuri, tulipamba vizuri na tuliwaita watu ambao ni the best sana, sio Mwanza, Tanzania. Tulimleta Ukhti Fatuma Mdidi, ni mwanadada maarufu Tanzania na nje ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tulifanikiwa kutengeneza jambo zuri. Kwetu ni mafanikio kwa sababu ilikuwa mara ya kwanza kutengeneza kitu kizuri zaidi mwaka huu 2024.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.
Tarehe 7 mwezi wa 7, Radio Iqra FM, kutokana na Waislamu wengi kutojali kalenda ya Kiislamu, radio iliandaa usiku wa shukrani, lengo kubwa ikiwa ni kumshukuru Allah kwa kuingia mwaka 1445 Hijiria pamoja na kuelimisha umma wa Kiislamu kuhusu kalenda ya Kiislamu na matukio yake. Usiku wa shukrani ulifanyika Rock City Mall, Alpha Theme Park. Mada zikatolewa na mafunzo mbalimbali yakatolewa. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao.
Mwaka huu muhimu wake ambao 1446 tulionao, umuhimu wake kwanza kabisa Muislamu ni kubadilika. Yani utoke katika hali ile ambayo ulikuwa nayo ambayo si ya toa ya Allah Taala kwa katika toa ya Allah Subhanahu wa Taala. Umuhimu wake pia wa mwaka mpya unakupelekea Muislamu jitambua kwamba ulikuwa wapi, sasa uende wapi na nini ufanye.
Umuhimu wa kushukuru, wanasema ya kwamba umuhimu wake huwa taaruf an-ni'ma, kwamba ni kuijua neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umuhimu wa kwanza, mtu anaposhukuru kwamba anakuwa anakiri ya kwamba hiki nilichopata si kwa ujanja wangu, bali ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tumekariri miladia sana, Januari tunaiadhimisha sana, huku kwenye hijiria tumesahau. Tangu Mtume amehama Maka kuja Madina ndo tarehe ikaasisiwa, si siku amezaliwa, ingawa siku yake ya kuzaliwa na tarehe yake yajulikanwa, lakini si ile. Hii tunayosherehekea ni hii ya Mtume kuanza kutoka Maka kuja Madina, ndo tarehe ikaanza kuhesabiwa. Tarehe ilivyoanza kuhesabiwa ndani ya ile miezi 12 kwa mfumo wa Kiarabu, tukapewa miezi minne mitukufu sana zaidi ya mingine. Qur'ani ikazungumza Surati Tauba aya 36.
Shughuli hii ilifanyika usiku na hii ni mara ya kwanza kwa Radio Iqra FM, na changamoto kubwa ni watu kuzoea. Hassan Yusuf anatuelezea kuhusu mafanikio ya shughuli hii na changamoto zake.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.
Mwaka huu 2024 tulijitahidi sana kuja na vitu vipya tukiamini kwamba generation ya Kiislamu inabadilika na wapo watu ambao wanahitaji. Kwa hiyo kwenye mwaka mzima tumekuja na vitu vipya tofauti tofauti ambavyo watu wengi hawajavizoea. Na moja ya vitu ambavyo tulikuja navyo ni usiku wa shukurani. Hii ilikuwa ni kongamano ambalo dhana yake kubwa ilikuwa ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kumaliza mwaka mmoja wa Kiislamu kuingia kwenye mwaka mwingine wa Kiislamu. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba kumezoeleka, labda watu wanaenda msikitini wanafanya kidogo na nini dua na nini, kuna mambo fulani yale Watu wamezoea, sio kwamba ndio sheria kwamba lazima jambo liwe hivi, hapana. Yani ni mazoea mazoea tu, lakini vile vitu unakuta mara nyingi kama impact yake sio kubwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo sisi tukaandaa usiku wa shukurani, tukiamini kwamba usiku huo tuje tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tufurahie neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa ya uhai. Sasa bado tunaweza kusema kuna pande mbili. Kuna watu ambao wana ushamba ushamba ule, mtu anahisi kwamba akuja pale na nini, anaogopa. Yani mtu akisikia Rock City Mall, Alpha Theme Park anahisi yani anaogopa ogopa. Hiyo ni aina moja ya watu ambao sisi tunaona kwamba tunao. Lakini pia tuna aina nyingine ya watu ambao kila ambacho anahisi kinafanyika tofauti na yeye anavyodhani, anahisi kwamba ni haramu, kwamba shughuli inafanyika usiku, inafanyika pale Rock City nini, yani anahisi kama ni haramu haramu hivi kwa sababu ya dhana yake na mazoea ambayo yeye kichwani mwake amekuwepo. Kwa hiyo shughuli hii sisi kwetu tulifanikiwa kwa sababu idadi ambayo tulikuwa tunahitaji ya watu ilifika. Isipokuwa tulikuwa tunaangalia kwamba tutapata watu zaidi, jambo ambalo halikufanikiwa kwa sababu watu wengi waliogopa wakisikia mambo tutakula pale nini, yani watu wanaona kama mbona kama mambo mengi, kama dini imevamiwa. Lakini so far kilikuwa ni kitu ambacho ni kizuri, kinapendeza, kwa sababu waliokuja pale kwanza walipata mawaidha kuhusiana hasa na mambo ambayo yanahusu mwaka wa Kiislamu na yale ambayo ibada zote zinatakiwa zifanyike kwenye mwaka. Kwa kuna mafunzo mbalimbali ambao walijifunza pale watu, na mwisho wa siku pale waimbaji wa kasida wakaimba na tukala chakula pale tukanywa. Basi ilikuwa jambo zuri, ila kwa watu wengine bado wanahisi kwamba kama kuna Uislamu hivi kimetoka. Kwa hiyo tujitahidi 2025 tutaendelea kuja na vitu vipya vipya. Kwa hiyo tupokelewe na sisi tunachunga mipaka ile ya dini.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.
Radio Iqra FM pia mwaka 2024 imefanya kampeni nyingi zenye lengo la kutoa elimu na hamasa katika jamii ambazo zimekuwa na mwitikio mkubwa sana. Kampeni kama Mishkati ya Mtume. Kampeni hii iliyolenga kumtangaza Mtume Muhammad kwa kuwauliza maswali kuhusu Mtume na waliojibu vyema wakipatiwa zawadi maalum. Kampeni nyingine ni Nyumba Bora ya Muislamu. Kampeni ambayo ilidhamiria kuitengeneza nyumba bora ya Kiislamu kuishi katika mienendo mizuri sana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kampeni ya mwisho wa mwaka na madrasa zetu. Kampeni ambayo inawahamasisha wasikilizaji kuleta majuzuu, mashaf, chaki na kadhalika kwa ajili ya kuvipeleka kwenye madrasa zilizopo maeneo ya pembezoni mwa mji. Kampeni ikiwa na lengo la kuhamasisha watoto wasome kwa bidii masomo ya dini haswa katika kipindi kirefu cha mwisho wa mwaka. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao. Sasa ili iendelee kufanya vizuri inahitaji sana sapoti yako na sadaka yako ikiwa kama sadakatul jaria, kama anavyoeleza hapa Hamis Abdallah.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.
Ninachokifanya Radio Iqra FM ni dawa, na dawa inahitaji fedha ili iweze kwenda. Mawazo tu hayatoshi kukamilisha dawa ili iweze kwenda. Kwa mwezi ili Iqra FM tufanye vizuri, taji milioni 6 mpaka 9, kitu ambacho kwa sasa hatukipati, lakini tunajaribu kwa hichi kidogo kinachopatikana tuweze kufanikisha kwa udogo au kwa huo ukubwa ambao jamii ile tunaoifikishia imekuwa ikinufaika. Kwa mwaka 2025 tunatamani tuyafanikishe haya kwa ukubwa zaidi. Tunatamani biidhnillah insha Allah tupate takriban kama milioni 80 biidhnillah insha Allah, kama milioni 80 ili tuweze kuyafanya haya ambayo tumekueleza kwa ukubwa zaidi. Nitumie fursa hii kuwaomba kwanza wafanyabiashara ambao wana biashara ambazo ziko sambamba na maelezo ambayo Uislamu unayataka, waje watangaze na sisi, kuanzia wafanyabiashara wadogo, wafanyabiashara wa kati na hata wafanyabiashara wakubwa. Waitumie Radio Iqra FM kwa ajili ya kuhakikisha wanafikisha hiyo huduma katika jamii. Lakini pia tuombe fursa hii ama nitumie fursa hii kuwaomba wawekezaji katika masala ya kheri wajaribu kuitumia Iqra FM kuwekeza ili kuweza kufanikisha yale makubwa ambayo labda watendaji wa Radio Iqra FM wanatamani kuifikishia jamii kwa ajili ya kuhakikisha jamii inaujua vizuri Uislamu katika mafundisho yake na yale ambayo wanatakiwa wayaishi kila siku. Unaweza ukatumia mawasiliano ambayo yanaonekana hapo chini kwa ajili ya kuwasiliana na sisi, kuona ni namna gani ambayo unaweza ukaitumia kama wewe ni mfanyabiashara, tukupe utaratibu wetu. Lakini pia wewe mwekezaji, kwa maana ya mtoaji wa sadaka ambao unahitaji kuwekeza katika dini, tuweze kuona namna ambavyo tunaweza tukafanya. Lakini pia ukiona hutaki matangazo, unataka tu kuwekeza moja kwa moja kwenye dini, basi namba ya akaunti ya benki pia iko hapa chini, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuangusha hiyo sadaka yako hapo, na ikitufikia utaona yale makubwa ambayo tunaweza tukayafanya kuelekea au katika mwaka 2025.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.
Haya ni matukio ya nje tu, sijakueleza kuhusu vipindi na mengine mengi. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao. Kwa niaba ya wote walioandaa makala hii, mimi ni Sabrina Shaubani. Usiache kutuunga mkono mwaka 2025 ili dini iendelee kutangazwa. Ama hakika Radio Iqra FM 2024 wapewe maua yao.
Iqra FM 2024, wapewe maua yao.